Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, I am praising on. I am praising on. I am praising on. I'm praising on to a higher. I am praising on.
I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher power.
I am praising on.
I am pressing on.
I am praising on.
Me, I am pressing on.
I am praising on. I'm praising on to I am praising on.
I am pressing on.
Pressing on, praise on.
I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher power.
Oh, hata vikwazo viwe vingi, mimi sitazami nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Hata vikwazo viwe vingi, mimi sitazami nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am praising on, praising on, praise on.
I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher power.
I am praising on,
I am pressing on.
praising on, praise on.
I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher power.
The power of the Lord is upon me, and the devil knows that I am the winner.
The power of the Lord Jesus is upon me, and the devil knows that I am a winner.
Oh, is upon Oh, the power of the Lord is upon me, and the devil knows that I am a winner.
The power of the Lord Jesus is upon me, and the devil knows that I am a winner.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hey, rukia, ruka, rukia Yesu, ruka. Twende, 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 musichoke. Leo ni kusifu Mwenyezi Mungu. Anameremeta.
Anameremeta, anameremeta,
Oh, anameremeta. Na Yesu anameremeta. Yesu wangu anameremeta.
anameremeta, Yesu anameremeta, Baba anameremeta,
Kanisani anameremeta. Mungu wangu anameremeta. Watoto anameremeta.
anameremeta, Yesu anameremeta, Yahweh anameremeta,
Mchungaji wanameremeta. Hapa anameremeta.
anameremeta, Baba anameremeta,
Sasa anameremeta. Anameremeta. Na Yesu anameremeta.
anameremeta, Baba anameremeta.
Oh, timua, timua shetani.
Chibua umtupe shetani, chibua umtupe shetani, chibua umtupe shetani, oh, chibua umtupe shetani.
Oh, timua na nguvu zote. Oh, timua adui wako. Oh, timua, timua, timua shetani.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Inua Yesu, inua.
Inua, inua, inua.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Piga makofi. Pigia Yesu makofi. Anameremeta.
Anameremeta,
Anameremeta.
Baba anameremeta, anameremeta,
Yahweh anameremeta. Yesu anameremeta.
Sioni mtu akimchezea huyu Yesu. Leo ni siku njema ya furaha. Chukua tu mabega yako. Tiole, Yawe tiole, Yesu tiole, Baba tiole. Pigia tu Yesu makofi jamani. Piga makofi. Tiole, Yesu tiole, Baba tiole, Yesu tiole, Yawe tiole, Yesu tiole, Baba tiole, Yesu tiole, Yawe tiole, Baba tiole. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema. Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Amekuokoa.
Mungu wa neema.
Amekufungua.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Oh, Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Oh, Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Amekufungua.
Mungu wa neema.
Amekuokoa.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Mungu wa
Pigia tu Yesu makofi jamani. Piga makofi. Oh, ribasi, Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Sema ribasi.
Oh, ribasi.
Umasikini.
Oh, ribasi.
Umasikini.
Oh, ribasi.
Uchawi wao.
Oh, ribasi.
Uchawi wao.
Oh, ribasi.
Sema ribasi.
Oh, ribasi.
Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Sema ribasi.
Oh, ribasi.
Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Baba ribasi.
Oh, ribasi.
Sema ribasi.
Oh,
Pigia tu Yesu makofi jamani.
Mahono, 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 mahono. Hebu pigia tu Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mpe tu Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Amekupa uhai, amekupa afya. Hebu mpe tu sadaka. Haleluya. Ai. Oribasi, oribasi, mapepo yao, magonjwa yao, nasema ribasi, mama ribasi, umasikini, kukataliwa, nasema ribasi, oribasi, ati hautaoleka, ati hautaoa, hautaendesha gari, nasema ribasi, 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 nasema ribasi, nasema ribasi, baba ribasi, hayo magonjwa, umasikini, nasema ribasi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mwana wa wera kumarienda, mwana wa wera kumarienda, mwana wa wera kumarienda ko, mwana wa wera kumarienda, mwana wa wera kumarienda mama, eloma injira mama, loma injira, eloma injira papa, loma injira, eloma injira mama, loma injira, mwana wa wera kumarienda, mwana wa wera kumarienda ko, mwana wa wera kumarienda, Mama lomba injira.
Alomba injira Yesu yechanga.
Ah, lomba injira papa lomba injira.
Alomba injira Yesu yechanga.
Ah, lomba injira mwana lomba injira.
Alomba injira Yesu yechanga.
Ah, lomba injira mama lomba injira ko.
Alomba injira Yesu yechanga.
Ah, mwana wa wera kumariena.
Mwana wa wera kumalena.
Aya. Makofi ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu. Chukua mziki wa Yesu sasa. Abeyo Lwanda Yesu, abeyo Lwanda.
Abeyo Lwanda Yesu, abeyo Lwanda.
Abeyo Lwanda Yesu, abeyo Lwanda.
Aweyo Lwanda Yesu, aweyo Lwanda.
Abeyo Lwanda Papa, abeyo Lwanda.
Aweyo Lwanda Yesu, aweyo Lwanda.
Abeyo inzira Papa, abeyo inzira.
Aweyo injira papa lomba injira.
Abeyo ta Papa, abeyo taya.
Aweyo injira mwana.
Taya sione.
Ai,
Sione.
Hebu toeni viti, toeni viti, toeni viti, toeni viti, toeni viti, toeni viti, toeni viti. Toa hizo viti, toa hizo viti, toa hizo viti hapo. Toeni hizo viti hapo. Haleluya.
Hekima.
Ah,
Hekima.
Oh, hekima. Ah,
Hekima.
Ai.
Fire! Fire, fire! Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Roho ya nanga, roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Roho ya nanga, roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Itakora roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Ndalindalewa roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Wanje Yesu.
Ay, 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 ay.
Hallelujah, roho ya nanga.
Wanje Yesu ndiye wa nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Ndalilinda rimba roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Ndalilinda eya roho ya nanga.
Hallelujah, roho ya nanga.
Kitabu chakwe roho ya kwesa.
Hallelujah, roho ya
Kwesa. Muchizungu chakwe roho ya kwesa.
Hallelujah, roho ya
Kwesa, roho ya kwesa, roho ya kwesa.
Hallelujah, roho ya kwesa.
Roho ya kwesa, roho ya kwesa.
Hallelujah, roho ya kwesa.
Ina wanje Yesu ndiye wa kwesa.
Hallelujah, roho ya kwesa.
Wanje Yesu ndiye wa kwesa.
Hallelujah, roho ya kwesa.
Wanje Yesu ndiye wa kwesa.
Hallelujah, roho ya kwesa.
Haleluya.
Haya, twende.
Basena ku Yesu, basena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Basena ku Yesu, basena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Basena ku Papa, basena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Mukambilo ya kabaya sena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Mulembirwele woye sena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Mama wanze wasena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Twende. Wasena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Mulina wanze yasena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Kasita wanze wasena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Basena ku Papa, basena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Basena ku Popo, basena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Basena ku Roho, basena kusina.
Basena Yesu, basena Ulwanda.
Cheza, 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 cheza. Roho ya mulika, roho wa Yesu.
Roho ya mulika,
Roho wa Baba.
Roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya mulika,
Wa Yesu. Wa Yesu.
Bwana mulika.
Roho ya mulika.
Bwana mulika.
Roho ya mulika.
Roho Bwana.
Roho ya mulika.
Roho Bwana.
Roho ya mulika.
Roho Bwana.
Roho ya mulika.
Roho. Roho. Roho.
Amba.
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 Yesu.
Amba.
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 Yesu.
Amba.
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 Wami.
Amba.
Yesu.
Amba.
Wami.
Amba.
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 Yesu.
Amba.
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 Amba. Amba. Amba. Amba. Amba. Amba. Amba. Amba. Amba.
Khutsi, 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 khutsi.
La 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 la.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Hallelujah. Nataka katika hali hiyo tumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja napoenda kuleta mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Oh my God. Wale ushers wanahusika na hiyo kazi. Wale ushers wanahusika na hiyo kazi watahusika tu nayo. Watu wengine nataka tumwabudu Bwana. Nataka tumwabudu Bwana mahali hapa, amekuwa mwaminifu kwetu. Katika jina la Yesu kwa wimbo mmoja tu. Alafu tunaenda kumleta mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Oh my God. Rata kole mazikataya. Wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. You are worthy. Nataka tumuinulie Bwana mikono zetu tunapoenda kumwabudu kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba, tunashukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba, tunashukuru. Twasema asante kwa wema wako Baba na fadhili zako, sisi tunashukuru. Mwambie asante, asante
kwa wema
na fadhili zako,
fadhili zako
Baba, twashukuru. Sema tena asante na asante kwa kutulinda sisi
Kila mmoja tumwabudu
kwa wema
na fadhili zako,
fadhili zako nashukuru.
Oh! Hey! Rekatalizo kayanda rimaziwa. Ni nani tutaungana naye kumwambia asante kwa kile ambacho amekifanya? Yesu ametupa uzima, hatujamlipa chochote. Tumesafiri, tumefika hapa. Ni kwa nguvu za nani yani? Woo! Woo!
Asante kwa wema wako na fadhili zako. Tunashukuru, mwambie asante. Asante na asante na fadhili zako. Tunashukuru. Sema tena asante kwa wema wako Baba Yesu na fadhili zako. Sisi tunashukuru. Hebu mwadhimishe tu Bwana kwa maneno yako. Mwadhimishe tu Bwana kwa maneno yako. Mwadhimishe tu kwa maneno yako. Sitaki kuweka maneno kwa kinywa chako.
Nasema ni asante mfalme.
Mwadhimishe tu kwa maneno yako mwenyewe. Hebu kumbuka tu vile amekuwa mwema kwa maisha yako.
Nasema ni asante mchana leo Yesu.
Kumbuka vile amekutetea.
Nasema ni asante mchana leo mfalme.
Walipokupiga vita, walipokugeukia, alikuwa upande wako.
Nasema ni asante mchana leo mfalme. Wewe unaweza mfalme. Wewe unatosha Yesu.
Ni nani kama yeye?
Wewe unatosha mchana leo mfalme.
Wanadamu wakitugeukia, God anatushikilia.
Pokea sifa mfalme wa amani. Pokea utukufu mfalme wa amani.
Wanadamu wakitukataa, God anatubeba.
Unastahili mchana leo mfalme.
Familia zetu zimetoka chini, lakini bila yeye,
Unastahili mchana leo Yesu. Unastahili mchana leo mfalme.
sometimes na lack words za kumexplain huyu God.
Asante mchana leo.
Sababu amekuwa mtrue kwangu.
Asante mfalme.
Amekuwa faithful kwangu.
Asante Yesu. Asante kwa wema wako.
Amekuwa mwema kwangu.
Asante kwa fadhili zako.
Yesu ameniweka uhai mimi.
Asante mfalme.
Niko hai sababu yake.
Uhimidiwe mfalme wa amani. Uhimidiwe Yesu.
Si sababu ya wazazi wangu.
Uhimidiwe mfalme.
Nina kila sababu ya kumshukuru mimi. Namshukuru tu kwa afya.
Nakushukuru Yesu.
Amekuwa mwema tu kwa life yangu mimi. Kama wewe hauna cha kumshukuru nacho, mimi nina sababu.
Ninakushukuru mfalme. Ninakushukuru kwa wema wako.
Namshukuru tu Yesu.
Ninakushukuru kwa wema wako. Asante mfalme wa amani. Asante Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili.
Nasema
Asante.
nasema
Asante.
mimi nasema
Asante. Ewe Mungu wangu.
mimi nasema Yesu, mimi nasema Baba, mimi nasema asante, asante, asante Yesu.
Asante. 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 Ewe Mungu wangu.
Mwadhimishe Bwana kwa maneno yako. Mwadhimishe tu Bwana. Ongea na Mungu mahali uko. Baba yangu akuhudumie unapoleta neno la Bwana.
Nasema ni asante Yesu.
Oh my God.
Unastahili sifa mfalme.
We need your presence.
Unastahili sifa Bwana.
Manifest yourself through thy word. In the name of Jesus. Let your glory manifest in this house.
Asante Yesu. Asante Mfalme.
Let your kingdom come.
Asante Lord. Asante Lord.
Release your spirit, O God, even to touch us, to baptize us, to equip us, O God, and to deliver us from the yokes of the enemy.
Mfalme. Uhimidiwe mfalme. Yesu. Mwingine kama mfalme. Kuna mwingine kama Yesu. Mwingine kama mfalme.
In the name of Jesus.
Wewe ni Bwana mabwana.
Tunanyenyekea Bwana.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
Tumevunjika chini ya uwepo wako, chini ya kiti chako cha enzi.
Unastahili ibada mfalme. Unastahili ibada mioyo Yesu.
Tusaidie, tusaidie kama kanisa, kama watoto wako.
Unastahili mfalme. Oh Bwana tawala. Oh Bwana tawala.
Tusaidie Bwana, tuonekanie, tutembelee.
Tawala mahali hapa. Tawala mfalme wa amani.
Tunakungojea, mioyo zetu zinakungojea, maisha yetu yanakungojea.
Oh Bwana tawala. Oh Bwana tawala. Tawala Roho Bwana.
Bwana utuhudumie, hudumia watoto wako.
Tawala mfalme.
Oh my God.
Nakualika ukatawale. Kualika ukatawala mfalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu.
Oh God. Oh God. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. You are worthy. You are worthy, Lord. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Inua tu mikono yako juu. Mahali ulipo tu, nataka uunganike katika anga.
Unganika katika roho, ili hili neno likusaidie, ili libadilishe maisha yako. Lazima moyo wako ulipokee, lazima uwe umeunganika nalo. Tamka neno tu moja, eleza Bwana, ambia Bwana, nena nami kupitia kwa neno lako siku ya leo. Speak to my situation. Speak to my family, oh God. Ah. Mazatatarobusa kaya radadise ketela mazando. Wewe ni Mungu, nitembelee tu, nihudumie. Wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bakita.
I am God and I change not. It is not by power, nor by might, but it is my spirit, says the Lord God Almighty to the church. The good work I've started in this ministry, I'll accomplish it up to the day of my coming, says the Lord God Almighty.
Hallelujah. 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 We thank you, Holy Spirit.
Kanisa, leo niko mahali hapa. Kanisa, kanisa, leo niko mahali hapa. Nami nimekuja kuarrange mahali hapa. Leseleleboshelemosi. Msisumbuke na jambo lolote, wala msiwe na woga wowote, kwa maana mimi Bwana Mungu nimekwisha kuwatangulia katika kila jambo. Kanisa, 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 nimeachilia neema ya maombi mahali hapa, nimeachilia neema ya neno mahali hapa. Msisitesite kunitafuta, na mtakaponitafuta kwa mpigo, nitapatikana kwenu, asema Bwana Mungu wa majeshi, kwa ajili ya mtumishi wangu niliyemchagua, kwa ajili ya mtumishi wangu. Sikilizeni kile nimeweka katika kinywa chake, nanyi mkaweze kubarikiwa.
Hallelujah. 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 Inua tu mikono yako tunapoenda kuomba. Kwa jina la Yesu. Oh my God. Utukuzwe Mungu, Baba wa mbinguni, Bwana wa milele. Sifa hizi zote ni zako Bwana. Ilikuwa kwa mipangilio yetu, lakini leo tumeiona kwa macho ya kwamba Bwana unatusimamisha maeneo haya. Asante kwa kazi umefanya kwetu tangia siku ya Ijumaa mpaka siku ya leo Bwana. Asante kwa umati huu ambao umeukusanya mahali hapa. Ni ishara ya kwamba unasi, ni ishara ya kwamba Bwana umesimamisha nguzo yako mahali hapa. Bwana majeshi, naombea mtumishi wako askofu. Bwana majeshi anapopanda kwenye madhabahu haya, naomba neema yako iwe nyingi juu ya maisha yake. Bwana, achilia mafuta mabichi juu ya kichwa chake kuanzia sasa. Bwana majeshi akatumike kulingana na mausia yako. Tia neno lako kinywani mwake, tumikie kwa uzito, kwa viwango ambavyo hujawahi kumtumikia. Tia neno lako kinywani mwake, litoke kama risasi na radi na mishale yenye moto wa damu ya Yesu. Bwana majeshi, nena na hali ya mtu kupitia kwake, hudumia mtu kupitia kwake, muinue viwango hadi vingine. Yesu, mpe nguvu, pe neema Bwana, Kibali mbele zako na mbele za watu wako. Anapoinuka Bwana Yesu, inuke naye. Roho wako achukue ushukani kwa nafasi kubwa sana ndani yake. Tumeamini e Mungu ya kwamba Bwana unaenda kutenda mambo makubwa mahali hapa siku ya leo kupitia kwa mtumishi wako. Tukufu wote ni wako, heshima zina wewe Bwana, mamlaka ina wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Jamani, patia Bwana sadaka ya makofi. Sadaka nzuri ya makofi. Sadaka nzuri ya makofi. Sadaka nzuri ya makofi. Naomba turegeshe viti kwa haraka sana, kwa haraka sana. Turegeshe viti. Turegeshe viti kwa haraka sana. Turegeshe viti kwa haraka sana tafadhali. Napojiandaa kupata mtumishi wa Mungu ambaye ndiye founder na ndiye bishop, the Archbishop of Good News Evangelistic Ministries International, ambaye Mungu amemwandaa siku ya leo kutoka makao makuu ya huduma huu Mombasa, na yuko pamoja nasi ikiwa amevalia magwanda rasmi ya kikuhani kwa sababu ya kutimiza kusudi la Mungu katika huduma wetu wa Good News Western Region. Kwa hivyo naomba tu kwa heshima na taadhima kubwa sana ambao Mungu ametutunuku mahali hapa, unisaidie jamani wapendwa kumleta mtumishi wa Mungu Archbishop Daktari McDonald Kitwa ambaye Mungu ametubariki naye siku ya leo. Jamani, ni tunuku na ni heshima kubwa kukuwa na mtu mkubwa miongoni mwenu. Na ukitembea na mtu mkubwa lazima pia wewe unatapu ukubwa, unatembea katika ukubwa. Jamani, mnaweza kunisaidia kuleta mtumishi wa Mungu? Mnaweza mkanisaidia jamani? Nimeuliza swali hujajibu, unapiga tu makofi. Situpige makofi na shangwe na vigelegele tunapoleta mtumishi wa Mungu. Ah, hallelujah. Karibu sana baba. Karibu sana daddy. We love you. You are much welcome. In Jesus' name.
Wow.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Sema amen.
You can sit down. Thank you.
Unaweza kukaa.
I want to appreciate all of us who are here
Nataka nishukuru kwa sote ambao tuko hapa leo
for having honored God to come to his service.
kwa kuheshimu Mungu kuja kwa ibada yake.
You have not come to see man,
Hujakuja kuangalia mwanadamu,
but you have come to meet the living God.
umekuja kukutana na Mungu aliye hai.
It is a blessing to meet God.
Ni baraka kukutana na Mungu.
Anybody who met God never remained the same.
Yeyote aliyekutana na Mungu hakubakia vile vile.
There are people like Abraham met God.
Watu kama Ibrahimu walikutana na Mungu.
People like Daniel met God.
Watu kama Danieli walikutana na Mungu.
People like Elijah met God.
Watu kama Elia walikutana na Mungu.
And their life never became the same.
Na maisha yao hayakubakia vile vile.
We have a young man who met the Lord in the name of David.
Kuna kijana aliyekutana na Mungu jina lake Daudi,
And his life never became the same.
na maisha yake hayakubakia vile.
Serving God is not in vain.
Kumtumikia Mungu sio bure.
I'm happy for my brother Luke.
Nafurahia ndugu yangu Luka, Mungu akubariki
God bless you for honoring God to come to this service.
kuheshimu Mungu kuja kwa ibada hii.
The mother and my mother come from one mother.
Mama yake na mama yangu wanatoka mama mmoja.
I really thank God for him having been shown a sign of pride to come and honor this orientation.
Namshukuru kwa yeye kupata kibali kuja kuheshimu hii ibada.
Just to encourage you and also correct, you are not very far from the truth. My salvation was 1979. You won't
Hakuwa mbali, niliokoka mwaka wa 79. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 79. Alikosea tu miaka miwili.
time to know the date I was even born again.
Fuatilia mpaka kujua siku nilipozaliwa mara pili.
Give him a big hand clap for the Lord Jesus Christ. Amen. I want also to thank God for Pastor Odinga
Nashukuru Mungu kwa mchungaji Odinga
for a very encouraging, inspiring program
ambaye ana ratiba ya kuleta uamsho,
to make something happen like this.
kufanya kitu itendeke kama hii.
I want to thank God for him and his family,
Nashukuru Mungu kwa ajili yake na jamii yake,
and for God having brought him to the Church of Good News.
na Mungu kumleta kwa kanisa la Good News.
We thank God also for Pastor Msire Justus.
Nashukuru Mungu kwa mchungaji wa Msire Justus, wapatie makofi.
Give them a big hand clap. Yeah, you have a great work.
Nafanya kazi nzuri.
Pastor Justus was in Mombasa. He just talks very simply, just a simple man. And you can imagine he has a whole number of millions of children.
Mchungaji Justus
It's scaring.
alikuwa Mombasa na anaongea tu kwa rahisi na ana watoto wengi, inatisha.
Very scaring. I only talk about my mother in Mombasa who gave about 14 children to all of us in this family. 14. Now I'm shocked that you have 15.
Nilikuwa nazungumzia mamangu Mombasa, alizaa watoto 14, lakini nashangaa yeye amezaa watoto 15.
But God bless you.
Mungu akubariki.
It's a blessing to appreciate what God has given you.
Ni baraka kushukuru kile Mungu amekupatia.
Some people, God bless them and they don't honor God.
Watu wengine Mungu anawabariki na wamuheshimu, hawamshukuru, hawamsifu.
They don't thank Him. They don't praise Him. It's a blessing to be in the house of the Lord.
Ni baraka kwa kanisani.
David said, I was glad when they said to me, let us go in the house of the Lord.
Daudi akasema, nilifurahi nilipoambiwa twende kwa nyumba ya Bwana.
So I really appreciate all of us who are here.
Nashukuru sote ambao tuko hapa leo,
And I believe we'll continue to come and come and come until we take over the entire Western province to the African nation of the world.
na mimi tuendelee tunakuja na kuja mpaka tutwae magharibi mwa Kenya na hadi katika Afrika nzima.
We had the dedication on the ground in this place
Tulikuwa na kuombewa uwanja mahali hapa
while my mother was still alive.
wakati mama yake alikuwa bado ako hai,
Bishop Masiga
na Askofu Masiga
and other pastors who are invited, who are able to come of this community,
na wachungaji wengine ambao walialikwa kutoka katika jamii hii,
with a reverend from the PAG Church and overseer Amze,
makasisi kutoka PAG na wale wasimamizi.
who honored the meeting to come.
Aliyeheshimu mkutano na akaja.
It was a very, very powerful meeting.
Ilikuwa mkutano wenye nguvu.
We had that command of a team from, what do you call it, Jeshi la Wokovu music.
Kukawa na watu kutoka Jeshi la Wokovu, uimbaji kutoka Jeshi la Wokovu.
Some of those people, if they came here, I think the way my brother Luke said, we will not fix this place.
Hawa watu kama wangelikuja hapa hatungetosha.
I think this was just a beginning,
Ilikuwa tu ni mwanzo.
but there are greater things going to come in Jesus' mighty name.
Kuna mambo makuu yanakuja kwa jina la Yesu.
For the Bible says, do not despise the day of little beginning.
Usidharau mwanzo wa mambo madogo.
So I believe you're going to be blessed.
Naamini utabarikiwa.
And blessing in our language, in our Luhya language, they say that Enura Erulanga Witoro. What is the meaning of that word?
Hiyo ni kumaanisha nini Kibaluya?
Because hawa ni Waafrika, ni wazungu, hawaelewi. Unaweza kuwasaidia kuwaelezea inamaanisha nini?
Inamaanisha nini kwa Kiluhya?
Enura Erulanga Witoro.
Sema kwa Kiswahili ndio wasikie.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Mtoto wakati anazaliwa anatembea utaratibu vizuri, unamwangalia. Wakati anakuwa mkubwa, kulingana na vile alitembea, the same same anafanya vile alikuwa anafanya kama kali mtoto. Yaani neno la Mungu likiingia kwa mtoto, wewe mzazi unaona anatembea nalo utaratibu. Sasa ndio inura mtanga mtoro.
Give him a big hand clap. Give him a big hand clap. God bless you so much.
So that is the Luhya proverb, the real proverb.
Hiyo ni methali ya Kiluhya.
It shows that the people who have been God, that it starts in a small way. And that's why you saw him mentioning about my name in those 79, 77, 79.
Inaanza kwa njia ndogo. Kataga majina yangu kwa hiyo miaka 79.
That is very, very blessing. We have other people who will be coming here later on, some pastors. We have Bishop Shadrach, who was my bishop, who have already rested. They could also testify how we were able to preach in those other hills and mountains, even as we spread the gospel while I was still a young person.
Kuna maaskofu wengine ambao saizi walilala, wangeshuhudia mahali tulienda tukihubiri injili nilipokuwa bado kijana.
But we have those who are still alive.
Lakini kuna bado wako hai.
We have Pastor Tinga, he was supposed to be here.
Mchungaji Otinga angekuwa hapa, hajafika, na wengine wengi.
Maybe he has not yet come. And many others. God will continue to do something mighty.
Mungu ataendelea kufanya jambo kubwa.
Our mission here is to be able to bless and open this church.
Lengo letu hapa ni kubariki na kufungua kanisa hili.
This church, we thank God. The reason why we put it in this compound,
Sababu tuliweka kanisa katika compound hii,
the father of this family was an administrator.
baba wa familia hii alikuwa mtawala, alikuwa kiongozi,
And he was a leader. And of course, he loved things of God.
alipenda vitu za Mungu,
And so he was from the Church of God.
alikuwa anatoka kanisa la Mungu.
So I was born again, and I joined the Pentecostal Revolution.
Nikawa nimezaliwa mara ya pili, nikajiunga na kanisa la kiroho
Somebody say Pentecostal Revolution.
Pentecostal Revolution.
Hallelujah.
Amen.
Hey! Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
And there was a lot of challenge. I was persecuted for joining the revolution.
Kukawa na changamoto kupingwa kwa nini nimejiunga na kanisa la kiroho.
Him being an administrator, he could be able to cane me appropriately.
Yeye akiwa ni mtawala angenichapa viboko kweli kweli.
But the word of God never died.
Lakini neno la Mungu halikufa.
And the word of God never died.
Neno la Mungu halikufa.
It lives again and again and again.
Linaishi na kuishi na kuishi na kuishi.
When I come from the meeting of prayer, I will be caned.
Nikitoka mkutano wa maombi ninachapwa kiboko.
Sometimes I ran through the ndizi, ndizi, and he followed me. He was an athlete man. He runs very fast.
Wakati mwingine nikienda kwa ndizi ananikimbiza, alikuwa mwanambio.
Pa!
Ananichapa.
I was down.
Kawa chini.
But let me tell you something.
Kuambia kitu.
The word of God having held my lips and my soul,
Neno la Mungu likiwa kwa kinywa changu na nafsi yangu.
and now later on it grew. The Bible says in the Acts of the Apostle, and the word of God grew.
Matendo ya Mitume inasema neno la Mungu likakua.
And the word of God shall grow.
Neno la Mungu litakuwa.
And nobody can stop the word of God.
Na hakuna anaweza kuzuia neno la Mungu.
Whether it's a witch, whether it's a giant, whether it's Nebuchadnezzar, he cannot stop the word of God.
Awe mchawi, awe mtoto, awe Nebukadneza, hawezi kuzuia neno la Mungu.
The word of God shall continue.
Neno la Mungu litaendelea.
So in due time, I completed school and I joined a ministry in Nairobi where I was serving the Lord.
Muda si muda nikamaliza shule, nikajiunga na huduma Nairobi, nilikuwa namtumikia Mungu.
I preached the gospel with the Nigerians, brothers from Nigeria.
Nikahubiri injili na Wanigeria, watu kutoka Nigeria, watu ambao wana nguvu, wana moto, wanafanya kazi, wanavumilia, wanaenda mbio mbio.
They are very aggressive, very fiery, very active, very inspiring. They move very fast. So we preached the gospel together.
Tukahubiri injili pamoja.
And I was delivered the mission to go to Mombasa
Nikapewa jukumu la kwenda Mombasa kuanzisha kanisa.
to start a church. And I started the church from nothing.
Nikaanza kanisa mahali pa sufuri, kukuwa na pesa, hakuna mtu alinipa pesa.
There was no money. Nobody gave me money. I was given 300 shillings to book a room.
Nikapewa shilingi 300 kukodisha chumba.
That was the last money I had.
Pesa mwisho nilikuwa nayo.
And therefore, I was able to start preaching.
Nikaanza kuhubiri.
I went in a place called Judah where I asked somebody to accommodate me in the house.
Nikaenda mahali panaitwa Chuda, nikauliza mtu anipatie chumba mahali naweza lala.
I'm a preacher of the gospel.
Mimi ni mhubiri wa injili.
I was accommodated in a house.
Nikapewa nafasi kwa nyumba.
It's being given free food.
Nikapewa chakula cha bure.
I didn't know that that house they were brewing chang'aa.
Sikujua kwa ile chumba walikuwa wanatengeneza chang'aa.
Police came to arrest people there in the following day.
Polisi wakaja kushika watu.
I could have been arrested inside as somebody was a con preacher, yet is found with a drunkard.
Ningeshikiwa na maaskari kwamba mhubiri mwongo amepatikana na walevi.
But thanks be to God, I wasn't arrested.
Mungu ashukuriwe.
So I decided to move away from that place.
Sikushikwa. Nikaamua kuhama.
And I went to another place to preach the word of God called Kongowea.
Kaenda mahali pengine kuhubiri. Panaitwa Kongowea.
And when I went to Kongowea, I preached the word of God.
Panda Kongowea kuhubiri neno la Mungu.
I found 7 men.
Kapata wanaume 7 wakaokoka.
6 got saved. One was a mzee from Shibinga site.
Mmoja alikuwa mzee anatoka sehemu za Shivinga.
And they got saved. They started coming to the fellowship. I was
Wakaokoka, wakaja kaanza kuja kwa ushirika kusikiza neno la Mungu.
hearing the word of God. Okay, so the word of God grew.
Neno la Mungu likakua, likaendelea.
And the word of God continued. My father came to Mombasa.
Babangu akaja Mombasa,
And that time now they asked me that, what are you thinking about marriage?
wakaniuliza wakati ule unafikiriaje kuhusu ndoa?
I told them, don't worry, God will take care.
Nikamwambia usiwe na shaka, Mungu atashughulikia.
When I got married, my father came to Mombasa.
Nilipooa, babangu akaja Mombasa, akapiga magoti kwa nyumba yangu.
He knelt down right in my house and said, our Father in heaven, forgive us, for we never knew we are fighting the hand of God.
Baba yetu mbinguni, utusamee, hatukujua tunapigana na mkono wa Mungu.
May you bless the son, and may you bless his day, and may you bless his generation.
Bariki mwana, bariki siku yake, bariki kizazi chake.
So he released authority of blessing to my life.
Akaachilia mamlaka kubariki kwa maisha yangu.
That's why I am a blessed man.
Ndio maana mimi ni mtu mbarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
That's why I'm a blessed man.
Mimi ni mtu wa baraka.
Somebody wondered, I never had any difference with my father.
Sikuwa na tofauti na baba yangu, alinibariki, akanibariki, akanibariki.
And he blessed me. And he blessed me. And he blessed me. So I am blessed
Nimebarikiwa
from the childhood to up to that time.
kutoka utotoni mpaka wakati huo.
So we have continued to preach the word of God.
Tumeendelea kuhubiri neno la Mungu.
And the Bible says in Acts of the Apostle, the word of God grew.
Matendo ya Mitume Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa, likakuwa.
The word of God grew. Even though there was persecution, but the word of God grew.
Ingawaje kulikuwa na maudhi, lilikuwa.
Sema neno la Mungu likakua.
Neno la Mungu likakua.
Sema kwa sauti. The word of God grew.
Neno la Mungu likakua.
And we are going here and going there and going there.
Kwa tunaenda pale na pale na pale
Until today.
mpaka leo.
And every step we move
Na kila hatua tunayoenda ni muujiza kivyake.
is a miracle by itself. Every child that is born in your house is a miracle.
Kila mtoto amezaliwa nyumbani ni muujiza.
My brother Geoffrey, you are coming here is a miracle to your ministry.
Kuja kwako hapa ndugu Geoffrey ni hatua nyingine.
Is another step. I was told you had reached only Nakuru. Is that correct? You had only reached Nakuru.
Kambi umefika tu Nakuru.
Now we have brought you to Kisumu and we are going all through to Zimbabwe.
Tumekuleta Kisumu na mpaka Zimbabwe tunaenda.
Say amen.
Amen.
So the word of God grew.
Neno la Mungu likakua.
I would like also to thank you for having accompanied us to this side. I've loved you because you have a spirit of obedience.
Nakushukuru kwa kuungana nasi huko na kupenda kwa sababu una roho ya utii.
And indeed, you have a spirit of service.
Una roho ya kutumika.
So you have come together with us. You are with us in Mombasa again. We are together in Ukambani.
Tumekuwa nawe Mombasa pamoja na Ukambani.
So I want to share a short word of God today.
Nataka nisikie neno la Mungu kwa ufupi leo.
Then I pray for the person that we are supposed to dedicate in this place for the purpose of the work of God.
Niombee yule ambaye nataka tumuombee kwa ajili ya kazi.
Sometimes I preach too long.
Wakati mwingine nahubiri muda mrefu.
Can even preach 5 hours.
Nazihubiri hata masaa 5,
Can even preach 4 hours. I was even surprised you are taking too long to give me the microphone.
masaa 4. Nashangaa mnachukua muda mrefu kunipa kipaza sauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I know it was a spirit of celebration.
Najua ilikuwa ni roho ya sherehe.
A spirit of celebration, you cannot stop it.
Roho ya sherehe huwezi kusimamisha.
Because it is chasing away some poverty, some stupidity, some failure, some demons, some principalities, some witchcraft is being broken.
Inaondoa umasikini, inaondoa upumbavu, inaondoa kushindwa, inaondoa mapepo, inaondoa masultani, uchawi inavunjika.
You know, when you dance and shout and jump, the demons run away.
Unapocheza na kuruka, mapepo yanatoroka.
When you say fire, say fire for fire, then God continues to liberate people.
Nasema fire, fire for fire. Mungu anaendelea kufungua watu.
So God bless you again.
Mungu abariki tena.
So we want to share with you a short word.
Tushiriki nanyi neno fupi.
And straight away go to the work that God brought us here.
Tuende kwa kazi Mungu ametutuma hapa.
Father, I pray that you speak to somebody that has come here.
Baba, naomba ongea na mtu ambaye amekuja hapa.
You minister to somebody specially in a supernatural way that the God of heaven may be glorified.
Uhudumie mtu kipekee kwa njia zaidi ya kawaida. Mungu wa mbingu atukuzwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Let the angels take charge all over this place.
Malaika wachukue ushukani.
I welcome the angels to take charge all over this place.
Nakaribisha malaika wachukue ushukani.
To take charge in Ebukanga all over.
Ushukani Ebukanga kila mahali.
To operate, to do an operation all over.
Kufanya kazi kila mahali.
To uproot what is supposed to be uprooted.
Kung'oa kinatakana king'olewe.
To destroy what should be destroyed.
Kuangamiza kinatakana kuangamizwa.
And to paralyze the kingdom of darkness.
Kuangamiza ufalme wa giza.
May the holy angels work together with us as we minister the word of God.
Malaika wafanye kazi pamoja nasi tunapohudumia neno la Mungu.
Wisdom shall be given in Jesus' name.
Hekima itapewa kwa jina la Yesu.
And somebody say amen.
Amen.
I want to share from the book of 1 Samuel chapter number 16.
Wasamueli wa kwanza sura 16.
And the Lord said to Samuel,
Bwana akamwambia Samueli,
how long will you mourn for me for Saul,
utaomboleza hadi lini kuhusu Sauli?
seeing I've rejected him for reigning over Israel?
Maana nimemkataa kwamba asiwe mfalme wa Israeli.
Fill your horn with oil.
Jaza pembe lako na mafuta,
I will send you to the house of Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king among his sons.
nitakutuma kwa nyumba ya Jese Bethlehem. Nimejitwalia mfalme kati ya watoto wake.
And Samuel said, how can I go if Saul here, if Saul here, if Saul here? Somebody say, if Saul hears, he will kill me.
If Saul hears, he will kill me. Akasema nitaendaje? Sauli akisikia ataniua.
I can hear the voice of Saul outside there.
Naweza kusikia sauti ya Sauli kule nje.
I can hear the voice of Saul somewhere here.
Naweza kusikia sauti ya Sauli mahali.
I can hear the voice of Saul somewhere here.
Naweza kusikia sauti ya Sauli mahali.
I can hear the voice of Saul on this ground.
Sauti ya Sauli kwa uwanja huu.
That this ground is not meant to build a church.
Uwanja kwamba sijengwe kanisa.
I can hear the voice of Saul coming from the ground.
Naweza kusikia sauti ya Sauli toka katika mchanga.
But God told Samuel, fill your horn with oil.
Mungu akamwambia Samueli, jaza pembe lako na mafuta.
Time for the horn has come.
Wakati mafuta umefika, jaza pembe na mafuta.
Fill your horn with oil. And now go to the house of Jesse.
Enda nyumba ya Jese.
Do we have Jesse in the house?
Kuna Jese kwa nyumba?
I'm saying, do we have Jesse in the house?
Kuna Jese kwa nyumba?
Do we have Jesse in the house?
Kuna Jese kwa nyumba?
Do you know you can become a Jesse in Ebukanga?
Huwezi kuwa Jese Bukanga.
You can become a Jesse in Ebukanga of Bethlehem to produce prophets, to produce evangelists, to produce teachers.
Unaweza fanyika Jese Bukanga Bethlehem, kuzalisha manabii, kuzalisha manabii wainjilisti, kuzalisha walimu.
I'm happy for Pastor Odinga. He has a son. Look at the son. Can you stand up? One time I went to preach in Nairobi and I found the son of another pastor playing the guitar.
Nafurahia mchungaji Odinga ana mtoto.
I was very impressed.
Nikaenda Nairobi kuhubiri, nikapata mtoto wa mchungaji anacheza keyboard, nikapendezwa nayo mtoto wake.
His son. I was very touched.
Nikaguzwa,
And I blessed him something.
nikambariki na kitu.
There was something I was doing.
Lakini nilikuwa nafanya.
Go to the house of Jesse.
Enda kwa nyumba ya Jese,
You'll anoint David, a son in that house,
utampaka Daudi mwana katika nyumba hiyo,
to become a king instead of Saul.
awe mfalme badala Sauli.
And Samuel said that if Saul hears, he will kill me.
Samuel akasema Sauli akisikia ataniua.
Saul is a spirit of religion.
Sauli ni roho ya kidini.
Hey, Mareba Shekolibo Sanda. Saul is a spirit of opposition.
Sauli ni roho ya upinzani.
Saul is a spirit of witchcraft.
Sauli ni roho ya uchawi.
Saul is a spirit of disagreement, rebellion, and stagnancy.
Sauli ni roho ya uasi, kutoelewana na shingo ngumu.
You cannot move. You should not move where you are.
Usiende zaidi mahali uko.
You should not go beyond this level.
Usiende zaidi mpaka huu.
You should not pray more. You should not fast.
Usiombe zaidi.
You should not preach.
Usifunge.
This is our religion.
Usihubiri. Hii ni dini yetu.
The religion does not save anybody.
Dini haiokoi yeyote.
But Jesus saves.
Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Yesu anaokoa.
I say Jesus saves.
Yesu anaokoa.
I say Jesus saves.
Yesu anaokoa.
I say Jesus saves.
Yesu anaokoa.
He will save us from all our sins.
Atatutoa katika dhambi zetu zote.
The Bible says,
Biblia inasema
and take a heifer with thee and say, I've come to sacrifice to the Lord.
chukua ndama uende nao useme nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Things of God as the wisdom, the way they work.
Vitu za Mungu zina hekima, vile zinafanya kazi.
And call Jesse to sacrifice.
Ita Jese mtoe dhabihu.
I'll be there.
Nitakuwa pale.
And I will do.
Nitafanya.
And he shall anoint unto me whom I have chosen.
Utampaka yule nimejichagulia.
And Samuel did as the Lord spoke to him
Samuel akafanya yule Mungu alimwambia.
and came to Bethlehem.
Akaenda Bethlehem.
Today we have come to Bethlehem where we were born.
Leo tumekuja Bethlehem mahali tulizaliwa.
We have come to Nazareth where we were born.
Tumekuja Nazareti mahali tumezaliwa.
We have come to our brothers who were born with us and they rejected the gospel.
Tumekuja kwa ndugu zetu walizaliwa nasi wakakataa Injili.
We have come to tell them the good news of Jesus.
Tumekuja kuambia habari njema za Yesu.
He is the Son of God.
Ni mwana wa Mungu.
He is alive again. He is alive forevermore.
Yuko hai. Yuko hai milele.
He lives in us.
Anaishi ndani yetu.
He works in us.
Anafanya kazi ndani yetu.
He can also work in you.
Anaweza kufanya kazi pia ndani yako.
He went in Bethlehem.
Akaenda Bethlehem.
He entered Bethlehem.
Akaenda Bethlehem.
And he was asked, have you come peaceably?
Akaulizwa, umekuja kwa amani?
He said, I've come in peace.
Akasema nimekuja kwa amani.
So when he began to anoint the various sons,
Alipokuja kati kuangalia watoto ambao walikuweko,
he says, call to me your son.
akasema niitie watoto wako.
He looked to Eliab in verse 6.
Akamwangalia Eliab.
That surely the Lord's anointed is before him.
Akasema, mbele yangu kuna mpako wa mafuta wa Mungu.
Many people have been able to be captured by many things in this world today.
Watu wengi wameshikwa nyara na vitu vingi katika ulimwengu wa sasa.
Some have been captured by good education.
Wengine wameshikwa nyara na masomo mazuri,
Some have been captured by the success of money and prosperity.
wameshikwa na kufaulu kwa pesa na ufanisi,
Some have been captured by big families which they come from.
wameshikwa na familia kubwa wametoka ndani,
Some are bound by the big tribes they come from.
wengine wameshikwa na kabila kubwa na wametoka ndani.
We are from this family.
Sisi tunatoka jamii hii, tunatoka nyumba hii,
We are from this house. And our home, we don't go here, we don't go there, we don't get saved.
nyumba yetu hatufanyi hiki, hatufanyi hiki, hatuokoki.
So right now, this man says that Eliab, he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him.
Sasa akasema kwamba alipomwona Eliabu akasema hakika mpako mafuta Mungu ako mbele yangu.
The eyes of the Lord, the Bible says, run to and fro.
Macho ya Bwana, maandiko yanasema inaenda huku na huku.
The eyes of the Lord flow to and fro from all the nations of the world, from Ukambani, from Taita, from Mombasa, from Busia to Nyanza, to Central Province, to Embu, to Ebuchebe, to Ebukanga.
Macho ya Bwana huangaza huku na huku katika mataifa yote ya dunia, kutoka Ukambani, kutoka Taita, kutoka Mombasa, kutoka Busia hadi Nyanza, hadi Makao Kati, hadi Embu, hadi Chebe, hadi Bakanga.
The eyes of the Lord are running.
Macho ya Bwana naangalia, yanatafuta, yanaangalia mtu ambaye ataitikia kwa mwito wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu, wokovu wa Mungu.
They are seeking. They are looking for somebody, somebody that will respond to the call of God, to the will of God, to the purpose of God, to the salvation of God, that the hand of the Lord may be upon him.
Mkono wa Mungu uwe juu yake.
Hey, Mareba Shekaribo Zandaria. You know what I'm talking about?
Unajua nazungumzia nini?
The hand of the Lord is not limited in one place.
Mkono wa Mungu hauzuiliki mahali moja.
The hand of the Lord is not limited by a religion.
Mkono wa Mungu hauzuiliki na dini.
The hand of the Lord is not limited by a education of a person.
Mkono wa Mungu hauzuiliwi na masomo.
The hand of the Lord is not limited by the poverty of your life.
Mkono wa Mungu hauzuiliwi na masikini.
Does not matter which poverty, whichever your family you are coming from, how poor you are.
Haijalishi unatoka jamii gani, uko maskini kiasi gani.
Your mother or your father may have had nothing.
Unaweza kuwa wazazi wako walikuwa hawana chochote.
They don't have even a car, not even a mkokoteni, not even a bicycle, not even anything.
Hawana gari, hawana mkokoteni, hawana baiskeli, hawana chochote.
They are totally nothing. But the hand of the Lord, the eyes of the Lord, the eyes of the Lord are running through, are running through, are running through.
Hawana chochote. Mkono wa Mungu, macho ya Mungu, macho ya Bwana yanatazama, yanatazama, yanatazama.
They ran through the family of Enos Kitwa.
Kaenda katika jamii ya Enos Kitwa.
Hallelujah. Out of the 14 children, the hand of the Lord moved.
Katika watoto 14, mkono wa Mungu kasonga.
The hand of the Lord moved.
Mkono wa Mungu kasonga.
The hand of the Lord moved.
Mkono wa Mungu kasonga.
And then touched McDonald.
Ikagusa McDonald.
Touched McDonald.
Kagusa McDonald.
Touched McDonald.
Kagusa McDonald.
Touched McDonald.
Kagusa McDonald.
Touched McDonald.
Kagusa McDonald.
The hand of Jehovah.
Mkono wa Jehova.
It moved in Ukambani.
Kaenda Ukambani.
It touched Pastor Kimeo. It touched Pastor Geoffrey.
Kagusa Kimeo. Kagusa Geoffrey.
It touched somebody Odinga.
Kagusa Mde Odinga.
It has touched our brother here, Justus.
Justus. Justus.
And he's also touched you.
Ninakuza pia wewe.
And that's why you are here.
Sababu kwa hapa mkono wa Mungu ulikuwa unatembea.
The hand of the Lord was moving. The hand of the Lord was moving.
Mkono wa Mungu ulikuwa unatembea.
The lady who came from Ebiangu, she said that for she got saved. She doesn't know what happened. And she has never been in the church for the rest of her days. Today is her first day.
Aliokoka siku nyingi hajakuja kanisani, leo imekuwa siku yake ya kwanza kuja kanisani.
She does not know whether she's still saved
Hajui kama bado ameokoka ama hajaokoka.
Pigia haya makofi, pigia haya makofi, pigia haya makofi. That's the most honest person I've ever found.
Mtu ambaye ameongea ukweli.
That's the most honest person I've ever found.
Mtu ambaye ameongea ukweli.
Most people say, I've been in the church from the time I was born.
Mwingine anasema nimekuwa kanisani tangu mimi nimeokoka tu.
I'm always saved. Even if backslid and there's no Jesus, there's no touch.
Hata kama amerudi nyuma na hana Yesu na hana mguso, anasema tu bado nimeokoka.
It is a sign God has brought you a church.
Ni ishara. Mungu ameleta hapa kanisa.
Somebody's in Ebukanga.
Mtu akibokanga.
Somebody's in Ebukanga.
Mtu akibokanga.
Somebody's in Ebukanga.
Mtu akibokanga.
Somebody's in Mase, Mawe, Shibinga, Kisa. I can see Kisa, Butere.
Kisa. Butere.
I can see Butere, Mumias.
Butere. Mumias.
We are moving all over. I can see we are going to Bondo.
Tunasonga. Tunaenda Bondo.
The Spirit of the Lord rested upon his servant.
Roho wa Mungu akatua juu ya mtumishi wake.
It rested.